Wateja tulioanza nao walikuwa ni takriban wateja 230. Although matumizi yao yamekuwa madogo sana kutokana na kwamba karibu wote hawana vitu vya kutumia umeme, yani wamekuwa kutumia kwa ajili ya taa tu. Mashine zilizokuwepo mwanzoni zilianza mashine zenye uwezo wa megawati 5, lakini matumizi yamekuwa madogo sana kiasi kwamba kuna mpaka sasa hivi maximum demand ni kilowati kama 400.
Ya kilowati 400.
400.
Eh.
Tukisema kilowatt ina maana kwamba ni sawa na 0.4 megawatt, kwa sababu kilowatt 1000 ni sawa na megawatt 1.
Mm.
Sasa tulikuwa na mashine zenye megawatt 5, kulikuwa ni capacity kubwa sana.
Mm. Mm.
Sasa uhalisia uliopo na ukuaji kwa hii miaka 10 ni almost imeonekana haiwezekani. Yaani kukua kuzidi, maana baada ya kupeleka vijijini bado imeonekana ni shida. Bado ukuaji wa load umekuwa ni changamoto kweli kweli. Na vitu utakapoenda kule juu utaona kuna timu iko pale na malizia kuondoa mashine ya tatu. Maana ziko mashine nne ziliondolewa mbili zikapelekwa Mpanda, maana kule kuna shida ya kuna demand kubwa na supply ilikuwa iko ndogo. Kwa hiyo zilifunguliwa hapa mbili zikapelekwa Mpanda. Sasa baada ya kupelekwa Mpanda bado imechukuliwa nyingine ya mwisho hapa inapelekwa Kasulu. Na sisi tukapata mbadala wa mashine ambayo ni ina uwezo kidogo wa chini, lakini si sana, ni kwa sababu ni megawati 1 ya kutoka Mbinga imekuja ikafungwa hapa ili iwe kama standby. Kwa hiyo tuna mashine moja inayotembea yenye megawati 1.25 na mashine moja nyingine ambayo iko standby yenye megawati 1. Kwa hiyo tuna jumla ya capacity ya 2.15 megawatt.
Nimeshaweza kuelewa changamoto ni nini, na ukishajua changamoto ni nini, ni rahisi kuweza kupitia njia ya pili utoke hapo kwa namna gani. Kikubwa zaidi hapa ni matumizi madogo. Yaani uzalishaji unaweza ukawa ni mkubwa, lakini watumiaji walaji ni wachache. Kwa wito wangu kwa wana Ngorongoro, umeme ni faida, umeme ni ajira. Vijana wanaweza wakatengeneza saruni kwa kupitia umeme, watakuza vipato na tutazalisha ajira. Wakina mama wanaweza wakatengeneza saruni zao vijijini wakazalisha ajira, lakini vile vile nafaka zetu zitakobolewa, ajira itaongezeka. Lakini vile vile tunaweza tukaongeza ulinzi katika majumba yetu kwa kuwa na taa hizo, lakini hii inasababishwa na nini? Na umeme. Sasa umeme tulionao ni megawati 5, lakini tunazotumia sisi haifiki hata nusu megawati, nusu megawati. Kwa hiyo bado matumizi ni madogo. Wito wangu kwa wana Ngorongoro, umeme ni wa kwetu sote, tufaidike nao kwa pamoja, lakini kwa ajili ya faida ya wana Ngorongoro. Kwa hiyo wito wangu, endeleeni kutunza mitambo hii, endeleeni kuiangalia mitambo hii, na sisi tutawasaidieni kwa ajili ya kuhamasisha wananchi popote walipo waweze kuweka umeme. Lakini vile vile na nyie natoa wito kwenu, pelekeni kwenye mahoteli makubwa. Kuna investment ya mahoteli makubwa huko, ni kweli yako mbali, lakini ukishafika pale mtazalisha umeme. Umeme ule wanaotumia wa majenereta watoke kutumia umeme wa majenereta, watumie umeme huu hapa ambao unazalishwa, ambao itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo mimi ninachowaomba sasa, watu wengine walio nje ya Ngorongoro kwa kuja kuinvest. Unaweza ukainvest kwa ajili ya magadi, mmesema kuna mawe mazuri kwa ajili ya magadi huko. Wanaweza wakaleta vitu vizuri sana ambavyo vinaweza vikanufaika, lakini kuna mambo mengi yanayoendelea Ngorongoro ambayo tunaamini yanaweza yakasaidia kupitia umeme. Kwa watu wa umeme, endeleeni kulinda mitambo yetu, endeleeni na ninyi kuhamasisha, maanake hapa tunaendesha kwa hasara, tunatakiwa tuendeshe kwa faida.